Wananchi wa eneo hili, hivyo vyama vyote vinakuja kukaguliwa kitabu kimoja baada ya kingine, tujue mapato na matumizi yetu. Umenielewa? Ehe. Anayecheza akatafuta kokote. Kama mtu alikuwa anachezea manispaa hii, sio mimi nikiwa mkurugenzi. Umenielewa wanangu?
Ila hapa kuna maslahi ya vyama na kuchunguza sana viongozi kama viongozi na mapato yao ambao wanapata kwa kutumia ujanja ujanja.
Ehe. Eh.
Sasa wanashindwa kuweka mambo hadharani, wanaona wataumbuka kutokana na wafanyi kazi au wanakaa tu na pesa zilizokusanywa zikae benki.
Eh. Wanakaa tu.
Yani mtu anakaa kiongozi kama kiongozi, pesa anakaa nazo nyumbani kwake.
Na ndio maana nimekuja hapa leo mwenyewe mkurugenzi. Naitwa Mwakabibi. Kamweleze mtu yoyote kwamba mkurugenzi mwenyewe amekuja.
Anaokataa kulipa na inayemsababishia mwenzake asilipe. Kwa hiyo anatakiwa aende ndani au atulipe 200,000 au milioni 1. Tunapozungumza ya mambo tuko serious sana, na hii ni kwa faida ya kwetu sisi na vizazi vyetu. Kama
Sasa niwaambie, yule ambaye hatii maelekezo niliyotoa kama mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, anawanyonya wengine, ana utaratibu wa kwake, hata kaa Temeke, atafuta mahali pengine pa kwenda kufanya biashara. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi, wala sihitaji mnipende. Wewe unanipenda mimi nataka kuwa mbunge hapa? Wewe unataka kugombea udiwani? Mimi nataka barabara kama haikuwa na lami iwekwe lami. Shule ilikuwa haina madawati iwekwe madawati. Madarasa hayakuwepo najenga madarasa. Mimi sikuja kuomba hapa kupendwa.